Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Mnyama Simba weekend hii anakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho huko nchini Niger, wakiwa wageni na klabu ya Gendarmerie. Huenda wengi hawafahamu kuhusiana na historia ya Gendarmerie. Sasa ni fursa kwetu pia kuweza kukuletea wewe mdau uweze kufahamu ni timu ya aina gani hiyo Gendarmerie. Je, ina historia ya aina gani? Je, hiyo Gendarmerie ni wana hatari gani? Je, Gendarmerie au ni timu ya kawaida tu? Hii hapa Gendarmerie, ifahamu kiundani. Jina halisi wanaitwa Union Sportive de la Gendarmerie Nationale. Hiyo ni kwa Kifaransa. Kwa Kiswahili maana halisi ni Umoja wa Michezo wa Kitaifa Gendarmerie. Gendarmerie ilianzishwa mnamo mwaka 1996. Mwaka 2021 kwenye historia yao tangu klabu hiyo ianzishwe iliweza kufanikiwa kubeba ubingwa kwa mara ya kwanza, ambapo walibeba ubingwa wa ligi pamoja na ubingwa wa kombe la ligi. Yaani mfano hapa Tanzania ubebe kombe la FA pamoja, yani ile Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi kuu, na ndivyo ambavyo msimu uliopita walifanya hivyo klabu ya Gendarmerie. Lakini pia Gendarmerie wameshiriki klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza msimu huu, ambapo walitolewa na klabu ya Al Ahly kwa kichapo cha mabao 6-1. Lakini pia klabu hiyo ya Gendarmerie imeweza kushiriki mara tatu kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kwa mara ya kwanza wameweza kutinga hatua ya makundi mwaka huu 2022. Mwaka 2020 upande wa kombe la shirikisho Gendarmerie waliishia raundi ya tatu, lakini pia mwaka 2021 waliishia raundi ya kwanza. Wachezaji hatari ndani ya klabu hiyo ya Gendarmerie ni wakina nani? Hii hapa ni orodha ya wachezaji watatu ambao Simba wanapokwenda huko inabidi wawachunge zaidi. Mshambuliaji Victorian Adebayo. Huyu ndiye mshambuliaji hatari zaidi ndani ya klabu hiyo ya Gendarmerie, akiwa tayari amefanikiwa kufunga mabao mawili kwenye mchezo mmoja tu, yani kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, Victorian Adebayo aliweza kupachika mabao mawili, huku pia akionyesha uwezo wa hali ya juu sana, hivyo ni mchezaji wa kuchungwa. Mchezaji mwingine ni mshambuliaji Iso Ofo Hinsa, huyu ni Mnaija pia, ni mshambuliaji ambaye ni hatari, hivyo pia Simba itabidi wamtazame, anavalia jezi nambari 11. Lakini pia kiungo Kadel Abubakari, huyu ni moja ya viungo ambao wanataja kuwa bora sana huko nchini Niger, hivyo Simba itabidi iwatazame zaidi wachezaji hawa watatu. Endapo ikaweza kufanikiwa kuwachunga zaidi, basi Simba itakwenda kuwin kirahisi wakiwa huko ugenini nchini Niger. Na hiyo ni kwa kiufupi tu namna ambavyo Gendarmerie walivyo na historia yako na historia yao upande wa soka la nchini Niger. Si timu ambayo ni ya zamani sana kama ambavyo unaona mwaka 1996, ina misimu kadhaa tu, lakini bado ubingwa kwa mara ya kwanza wa ligi wamebeba ni msimu uliopita, lakini waliweza kufanikiwa pamoja na ligi. Maana kwamba ni timu ambayo imetengenezwa, ni timu ambayo kwa sasa ipo vizuri, ya maana kwamba Simba wasije wakajua kwamba ni timu ya kawaida, kwa sababu hata kama ni timu ambayo imebeba ubingwa kwa siku za hivi karibuni, ya maana kwamba ndio sasa hivi wapo vizuri. Hivyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao pia Simba bado watahitaji kuweza kushinda. Mambo yapo namna hiyo. Kwa upande wako pia, kwa namna ambavyo umeweza kusikia kile ambacho nimekizungumza hapa, namna ambavyo alivyo Gendarmerie na historia yao, Unawaona vipi kwenye mchezo huu ambao watacheza dhidi ya Simba? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.